Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Sallam SK, Diamond Platnumz, Zuchu, Willy Paul pamoja na tamasha la Furaha City Festival kule Kenya ambalo lilifanyika siku ya jana. Tunafahamu kilichotokea mpaka kikafanya Diamond Platnumz kuacha kuperform, na yote ikihusishwa ni kutokana na fujo za Willy Paul ambazo alizisababisha pale kwenye hilo tamasha. Unaona bwana. Sasa Sallam SK amekuja na kuzungumza ambapo amekanusha taarifa ambayo ilitoka kwa mara ya kwanza kwamba ilikuwa ni ushindani wa kupanda kwenye stage kati ya Willy Paul pamoja na Diamond Platnumz, ambako mara ya kwanza ilikuwa ni kwamba ilisemekana kwamba Diamond ndo alikuwa apande kabla ya Willy Paul, lakini Willy Paul akasema yeye ndo ilikuwa zamu yake anatakiwa apande kabla ya Diamond Platnumz. So hapo ndo ikatokea vuta nkuvute na Willy Paul akawa amepanda na Diamond akawa amesusa akawa ameondoka pale. Sasa Sallam SK amekuja kuandika hapa statement kwa sababu mara ya kwanza ilikuwa inaripotiwa kwamba Sallam SK ndo alimwambia Diamond Platnumz kwamba waondoke pale baada ya kuonekana Willy Paul amepanda wakati ilikuwa ni Diamond Platnumz ndo anatakiwa apande. Unaona bwana, na watu wanasema kwamba Diamond Platnumz alikuwa yeye yuko tayari kuperform, lakini Sallam SK akasema hapana kutokana na drama ambayo ilitokea pale iliyotengenezwa na Willy Paul. Sasa Sallam SK amekuja na kudai kwamba nadhani ifike mahali wasanii muwekeze bidii kwenye kazi, kufeki story sababu ya fame ya kulazimisha beef ile kutrendi haisaidii kitu. Msanii aitwaye Willy Paul anasema kwamba aseme ukweli, alikuwa anabishana na mtoto wa kike Zuchu, alibloko njia Zuchu asipande kwenye steji, akisema alikuwepo tokea mwanzo, hivyo anatakiwa apande yeye. So Sallam SK hapa amefunguka kwamba issue sio Diamond, yani issue sio Willy Paul na Diamond, bali ilikuwa ni Willy Paul na Zuchu, ambako Willy Paul aliziba au aliblock njia ya Zuchu asipande jukwani, akidai kwamba yeye ndo anatakiwa apande before Zuchu. So sio vile ambavyo mwanzo iliripotiwa kwamba ilikuwa ni Diamond na Willy Paul. Sallam SK anasema sio Diamond na Willy Paul, ni Willy Paul na Zuchu. So anasema kwamba msanii aitwaye Willy aseme ukweli, alikuwa anabishana na mtoto wa kike Zuchu, aliblock njia Zuchu asipande kwenye stage, akisema alikuwepo tokea mwanzo, hivyo anataka apande yeye. Ilihali wakati zamu yake iliitwa kwamba wakati zamu yake aliitwa apande kwenye stage akagoma na akasema hawezi kupanda yeye, ni headliner, anataka afunge show mwisho. Baada ya kuona wenzake wanapata shangwe, akawa ana force kupanda yeye muda wa Zuchu na wala sio Diamond. Anasema regarding why Diamond Platnumz hajapanda is between us and organizer, has nothing to do na msanii yeyote, bless up. So hilo ni tamko kutoka kwa Sallam SK ambapo anasema Diamond Platnumz kuto perform sio yani hiyo kitu haijasababishwa na zile drama ambazo alizifanya pale Willy Paul, bali ni issue yao na maorganizer wa lile tamasha. Huyu akaja akasema pia kwamba Willy Paul ndo nani, anatokea nchi gani, ana wimbo gani ambao una milioni 100 YouTube. Huyu akaja akasema pia kwamba milioni 100 mbona kubwa tu. Anasema kwamba milioni 100 mbona kubwa sana, milioni 2 tu. Anazidiwa likes na coach wa fitness wa Yanga. Huyu akasema kwamba nyimbo zenyewe Nandy ndio anambeba. Kwa kwamba kumaanisha nini? Kwa sababu kwamba unamaanisha kwamba yeye anabebwa. Huyu akasema kwamba nyimbo zake zote nzuri kaimba na wasanii wa Bongo. Huyu akasema kwamba anasema rudia hilo swali tena, anasema na uongeze sauti. Huyu akaja akasema kwamba likes zako zote zimebaki na hiyo familia member. Okay. Huyu akasema pia kwamba anasema but the fact remains, Willy Paul is greater than Diamond Platnumz. Huyu akasema pia kwamba anasema kwamba kwenye nini haswa, kama kwenye kupanda, kwenye kupaka bridge hapo sawa. Anasema kwa Diamond Platnumz Kapaka kwenye namba 1 mwaka 2009. Anasema na sasa imekaribia kwamba na sasa ni more than a decade. Huyu akaja akasema pia kwamba kila kitu dance, kuimba, performance, hela, labda Simba anamshinda uchawi tu. Kwa sababu kwamba gari la Diamond Platnumz ni ghali kuliko hela yote ya Willy Paul kuwahi kumeki kwenye mziki wake. Huyu akasema pia kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba anasemaje, maumbwa mkanyage Kenya tena ndiyo mtajua meaning ya mapangale. So yeye anasema kwamba maumbwa mkanyage Kenya tena ndo mtajua meaning ya mapangale. Yakasema kwamba we don't need you guys, mko na shida mingi sana. Malizaneni na viongozi wenu kwanza na mwache kukaa njaa. Yakasema kwamba osha sura yako kwanza bro. Mbona unaonekana kama lips za Diamond Platnumz, kwamba unaonekana kama lips za Diamond Platnumz mbwa wewe. Yakasema kwamba shida za viongozi msituletee huku master. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba with all the video that have been going around the social media of Willy Paul and Diamond Platnumz saga. Anasema kwamba at no point was Zuchu mentioned. Sasa you are trying to twist a mess by involving Zuchu in. So huyu hapa anasema kutokana na video ambazo zinatembea kwenye mitandao ya kijamii huwezi kusema kwamba ile issue ilikuwa ni Zuchu kwa sababu zilikuwa zinaonyesha ni Diamond na Willy Paul. Yakasema kwamba exactly they are trying to lie forgetting it's a smart, kwamba it's the smartphone era. Kwa sababu kwamba umemuona wapi Diamond Platnumz kwenye hizo propushani? Kwa sababu kwamba we Kima ulimuona Diamond Platnumz wanagombana na Paul. Huyu akasema pia kwamba ila mnawashwa vibaya sana nyie watu. Kwa sababu kwamba ni wapi umeona video za Diamond Platnumz? So ndio hivyo.
To the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.